Kwenye maisha yako.
Imana ishaka tugume hamwe.
Mungu hawezi kuzungumza kama aliyeelewa pombe,
Imana ntivuga nk'ababorezi b'inzoga.
lakini anataka kuangalia ndani yako,
Imana ireba ku mutima wawe ukeneye.
hata anapoleta ujumbe ndani yako,
Niho azanye ujumbe kuri wewe ashaka
kuwe, kuwe na utayari wa kusikia
ube uri tayari kumviriza icyo Imana ishaka kuvuga nawe,
na masikio yako yaelewe
amatwi yawe yumve
ya kwamba ni nani anazungumza.
ninde arimo aravugana nawe.
Kuna wakati mwingine
Hariho ubugingo bundi Imana yananiwe kuvugana natwe
Mungu ameshindwa kuzungumza na wewe kwa sababu ya kutokuwa na utulivu.
kubera ntitwicaye hamwe.
Tunapozungumzia kwamba Mungu kusema na wewe,
Tuvuga Imana kuvuga natwe
sio kuacha kazi ulizonazo.
siyo kureka imirimo y'ufise.
Nazungumzia utulivu wako wa ndani,
Avuga umuhumuro wawe w'umutima, amaisha yawe y'umutima wawe, mu mutima wawe wewe.
maisha yako ya ndani, ndani yako wewe. Kama hakuna utulivu,
Kama ata butulivu burimo, Imana irateba kuvugana nawe.
Mungu anachelewa kuzungumza, hata kama alikuwa na ujumbe,
Naho yaba afise intumwa yashaka kukubwira, ntibuzokugerako ku makasi cyane.
hautakufikia kwa haraka. Ujumbe wako utachelewa kufika
Ubutumwa bwawe buzoteba gushika, ni baraka zawe z'Imana yaguhaye zizoteba kugushikirako kubera ngo ntiwaturiye mu maboko y'Imana.
na muujiza wako utachelewa kwa sababu ya kutokuwa na utulivu wa ndani. Unapozungumzia juu ya nguvu ya madhabahu,
Turimo turavuga hejuru y'ubushobozi bw'Imana.
wana wa Eli walitumika madhabahuni,
Abana ba Eli barakoreye Imana ku mazabahu,
lakini hata walipokosea baba yao hakuwaonya vizuri.
naho bakoze ibyaha se wabo ntiyababwiye neza, ntiyababukije neza.
Alikuwa ni kuhani mzuri,
Yari umushobozi w'Imana mwiza, yari ivuga neza, yaratambira neza,
alikuwa na unabii mzuri, alikuwa ni chanzo cha kupatikana kwa Samueli,
yari icya mbere cyo kuronkana Samweli.
na alitamka maneno yenye nguvu, mimba ikatokea.
Yaravuze amajambo afise ubushobozi bw'Imana.
Pamoja na hayo,
Hamwe na n'ibyo,
bado Mungu alikuwa anamtaka Eli asimame katika nafasi yake,
Imana yari kimushaka Eli ahagarare ku bugingo bwiwe, ahagarare ku bugingo bwiwe.
asimame katika nafasi yake. Haijalishi kwamba Mungu anakutumia kwa viwango gani,
Ntibirerekana kwamba Imana igukoresha,
haijalishi kwamba unatumika kwa kiwango kipi.
ukorera ku bushobozi bungana gute bw'ikirere nyabaye.
Unapoacha kusimama katika nafasi yako,
Uretse guhagarara ku bushobozi bwawe,
Mungu ataleta ujumbe mwingine.
Imana izozana umutumwa uyundi.
Mungu hatasimama na wewe,
Mungu ntazohagarara nawe, Imana ntizokora imirimo nawe.
Mungu hatafanya kazi na wewe. Ulikuwa ni ujumbe ambao Mungu anampatia Samueli,
Bwari ubutumwa bw'Imana yazaniye Samweli,
anamwambia sasa, naenda kufanya jambo,
amubwira Samweli rero ngiye gukora ijambo, ngiye gukora ubunyene, kubera Eli yarananiwe guhagarara ku inaniri yiwe,
naenda kutekeleza, kwa sababu Eli ameshindwa kusimama katika nafasi yake,
yananiwe guhagarara ku nafasi yiwe, wewe n'abana biwe.
yeye na watoto wake. Nazungumzia nguvu ya madhabahu.
Arimo aravuga ubushobozi bw'Imana, hejuru y'ubushobozi bw'Imana
Madhabahu ya Mungu ina utaratibu wake,
irafise ubugingo bwayo.
kuna kanuni za madhabahu,
Hariho ubugingo bw'inguvu y'Imana.
na ndio maana hakuna mwanadamu asiyekuwa na madhabahu.
Nicyo gituma ata muntu adafise Imana yakorera. Buri muntu arafise ikintu cyagenda gusengamo.
Hakuna kabila lisilokuwa na madhabahu.
Nta makabila adafise Imana yabo. Buri kabila rirafise ubungene igenda imbere y'Imana.
Kwa nini tunazungumzia nguvu ya madhabahu?
Kubera iki turimo turavuga ubushobozi bw'Imana?
Madhabahu ni nini?
Ubushobozi bw'Imana ni giki?
Ni kitu kinachojengwa kwa mikono ya wanadamu,
Ni ikintu gikorwa n'amaboko y'abanadamu,
lakini utekelezaji wake ni wa rohoni,
lakini ubukozi bwabwo ni bwo kuva ku mutima.
na inayesimama kwenye madhabahu hiyo ni wa rohoni.
Nuhagarara ku rutare rw'Imana ni umuntu ari ku mutima, afise impemu mwendanda.
Kazi ya madhabahu, kazi ya madhabahu, haleluya! Kazi ya madhabahu
Ibikorwa by'amazabahu
ni mahali pa kukutana kati ya nguvu za Mungu na mwanadamu.
ni ahantu ho gukuhurira kwa ajili y'ikazi y'Imana.
Ni nguvu ya Mungu inayoachiliwa kutoka kwenye madhabahu hiyo.
Ni mpemu y'Imana irekugwa hejuru y'urutare rw'Imana.
Kila madhabahu ina nguvu,
Kila hantu hari urutare rw'Imana hariho impemu mweranda,
ina nguvu ya kuachilia nguvu ndani ya mtu.
hariho impemu mweranda igenda ku bandi.
Tunapokuja kwenye madhabahu ya Mungu,
Tuje ku rutare rw'Imana hariho ubushobozi bw'Imana.
iko nguvu ya Mungu, tunajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
Turuzura impemu mweranda, turuzura impemu mweranda, turahindurwa bungene turi,
tunajazwa upako, tunabadilishwa maisha yetu, tunapokea kutoka kwenye Nguvu.
Kubera ikazi y'urutare rw'Imana ni gutanga inguvu mu bugingo.
Kuna wakati mwingine tumemwambia Mungu,
Hariho umwanya tumubwira Imana,
Mungu nibariki,
Imana mbariki.
Na tunapomwambia Mungu nibariki,
Ushaka kumubwira Imana mbariki,
Mungu haachilii fedha wala kitu chochote,
Imana ntiguha amahera wari ikintu cyo cyose,
ila anachoachilia ni nguvu ndani.
Kiguha ni Mpwemu Mweranda mu magara yawe.
Anaachilia nguvu ndani yako.
Arekura Impwemu Mweranda mu magara yawe.
Ile nguvu inayoachiliwa ndani yako
Irya Mpwemu Mweranda yarekura mu magara yawe
ndio inayosababisha matokeo ya maisha.
Niyo izana amatokeo mu magara yawe.
Maisha yako yanategemea nguvu ulionayo.
Amagara yawe ahugwa ni Mpwemu Mweranda uri nayo mu
Matokeo ya maisha yako ni nguvu iliyoko ndani yako.
Impwemu Mweranda iri mu mubiri wawe niyo ikuzanira ibintu byo washaka imbere y'Imana.
Nguvu iliyo ndani yako
Impwemu Mweranda iri mu mutima wawe
inaweza kugusa vitu ambavyo viko mbali.
Iragenda kukuzanira bya bintu byo washaka biri kure.
Unaposimama kuomba
Uhagaraye gusenga
ni kwa sababu kuna nguvu ndani yako.
Ni kubera ufise Impwemu Mweranda mu maisha yawe.
Haijalishi vitu viko umbali gani,
Ntihaberaga ibintu biri kure cyane nawe, bizoza, bizokugerako, Kubera hari Impwemu Mweranda iri ndani.
bado vitakuja, vitasogea, kwa sababu kuna nguvu iko ndani yako. Na hii nguvu unaipata kutoka kwenye madhabahu ya Mungu.
Niyo Mpwemu Mweranda uyironka kuva ku rutare rw'Imana.
Na ndio maana wanaoenda kutambika wote
Nicyo gituma bajya bagenda ku baganga,
wanakwenda kwenye zile madhabahu.
Bagenda kuri zirya ntare za shetani.
Hakuna mganga anampa mtu mamilioni,
Nta muganga muha umuntu amafaranga menshi, avaho n'impwemu, arongerezwa za mpwemu za shetani Yo kugenda kurundarunda ibintu byinshi.
ila anatoka na nguvu, anaongezewa nguvu ya kukusanya vitu vingi. Nazungumzia nguvu ya madhabahu.
Arimo aravuga guhuza Impwemu Mweranda yo ku rutare rw'Imana.
Tunapozungumzia madhabahu ya Mungu,
Turimo turavuga Impwemu Mweranda y'urutare rw'Imana, ni ahantu ho duhurira wewe n'Imana yawe, ni ahantu h'urusengero, ni ahantu ho gusenga Imana, ni ahantu ho gutanga ibigemuro,
ni mahali pa kukutana wewe na Mungu, ni mahali pa maombi, ni mahali pa sala, ni mahali pa matoleo, ni mahali ambapo sauti ya Mungu inapatikana,
ni ahantu ho wumva ijwi ry'Imana rironekana ku rutare rwayo,
ni mahali ambapo Mungu anakujenga,
ni ahantu h'Imana ikongereza umugisha mwinshi,
ni mahali ambapo ndiko tunakobadilishwa sisi,
ni ahantu ho duhindurwa twege,
tunageuza maisha yetu.
Tunahindurwa amaisha yacu y'ibyaha.
Madhabahu ya Bwana anageuza maisha yako,
Urutare rw'Imana rurahindura amagara yawe, Rurahindura maisha yawe no
inayageuza maisha yako na kuyabadilisha. Haleluya, haleluya.